Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, ni almost miaka kama 5 na miezi kadhaa hivi imepita tangu baba mzazi wa msanii Wema Isaac Sepetu, mzee Isaac Abraham Sepetu afariki dunia. Ni pigo kubwa sana kwa Wema Isaac Sepetu. Alilipata siku ya tarehe 27 ya mwezi Oktoba mwaka 2013. Baba mzazi wa msanii Wema Isaac Sepetu alifariki dunia siku hiyo. Ilikuwa ni habari ambayo nahisi Wema Isaac Sepetu alipoipata, I don't know hali yake aliyokuwa nayo kipindi hicho, lakini ni taarifa ambayo najua kabisa ilimuumiza na ilimchukua muda sana mpaka kuwa sawa. Sasa Wema Isaac Sepetu siku ya leo amefika kwenye kaburi la babake mzazi mzee Isaac Abraham Sepetu, na kama unavyomuona hapo alikuwa akipaka sijui nini hicho sikifahamu, lakini anavyoonekana ni mtu ambaye sura yake inaelezea kitu ambacho anakifeel ndani ya moyo wake. Aliposti picha hizo akisha kuandika caption kwa lugha ya Kiingereza, lakini aliandika ya kwanza, I couldn't come home and not go to see my first love. I miss my dad. Akika emoji ya mtu kama anahuzunika hivi. Wema Sepetu aliendelea kwa kusema, I feel so good to spend some quality time with him. I know he's happy. Nimefurahi sana kutumia muda huu mzuri kuspend na yeye, yani kuspend na babake, na najua anafurahi sasa. Kwenye posti ya pili Wema Sepetu aliandika, yani kwa lugha ya Kiingereza pia aliandika, I miss you so much and that was the first thing I say to him, kwamba nimekumisi sana na hicho ndo kitu cha kwanza ambacho nimemwambia babangu pale tu nilipofika kaburini kwake. And I know I will always miss him till the day I die, kwamba na najua nitamiss kila siku mpaka siku ambayo nitapoteza maisha. But something that makes me happy is the fact that I will be buried next to my dad when I die. Inshallah. Keep resting in eternal peace my love. Alimalizia kwa kusema hivyo. So ni dhahiri kwamba Wema Isaac Sepetu amemiss babake mzazi mzee Isaac Abraham Sepetu. Kwa wale ambao wazazi wao bado wako hai, na kusii na nakushauri sana sana tena sana, mheshimu mzazi wako, awe mamako awe babako, mheshimu sana mzazi wako. Na kama anakupigia simu then unasema anakusumbua, kuna siku hiyo simu utatamani sana kuisikia lakini hautaisikia. So mheshimu mzazi wako, haijalishi una hela ya kumpa, haijalishi una hela ya kumpa. Ukimdharau sasa hivi cause una hela, kuna siku utafulia. Na ukimdharau sasa hivi cause huna hela, yani ukiwa unamignore kisa huna hela ya kumpa, kuna siku utapata hela na hiyo hela ambayo utataka kumpa mzazi wako hata kuwepo tena duniani. So sijui utampa nani. Ebane, tuheshimu sana wazazi wetu, kwa wale ambao wazazi wao bado wako hai na kwa wale ambao wazazi wao wametangulia mbele za haki, hatuna budi kusema Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi, amen. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, IG, Facebook na Twitter. Pia natumiaga jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.